Karibuni katika darasa letu tuweze kujifunza jinsi ya kuandaa daftari la wafanyakazi na mishahara yao kwa mwezi. Tunaona daftari hili kutumia Excel lina majina, ukija hapa chini lina kiwango cha chini cha mshahara, kiwango cha juu cha mshahara na pia kina wastani na jumla ya mshahara kwa wafanyakazi wote na jumla ya siku. Tutahitaji tujue formula za Excel ambazo tutaenda kuzitumia. Formula ya kwanza tutatumia formula ya sum, pia tutakuja kutumia formula ya mean, tutatumia formula ya average na tutatumia formula ya maximum. Sasa kuandaa daftari hili inabidi uwe na sheet kama hii hapa, na pia hii sheet unaweza kuandika majina, lakini sasa kwa haraka haraka nitachukua majina haya hapa ambayo nimeshakwisha kuyaandaa, nitakopi, nitakuja kwenye sheet ya pili, nitakuja kwenye sheet ya pili hapa, nitapaste. Kisha paste majina yangu yatakuja kama hivi yalivyo. Nitatoa hizi border ili zisinisumbue. Sasa baada ya hapo inabidi ujue kwamba wafanyakazi wako wanakuwa na taarifa gani. Kwa mfano mimi wafanyakazi wangu wana taarifa kama zifuatavyo. Hapa tunaona kwamba malipo kwa siku, siku za kufanya kazi na jumla ya malipo. Maana yake ni kwamba malipo kwa siku ina maana kwamba kila mfanyakazi analipwa kiasi fulani kwa siku, lakini mshahara wake anapokea kwa mwezi. Na pia tutaona siku za kufanya kazi. Mwishoni tutaona jumla ya malipo. Hapa kwenye siku za kufanya kazi, kila mfanyakazi ana idadi ya siku zake za kufanya kazi katika mwezi kwa siku 30. Malipo kwa siku, kila mfanyakazi analipwa kiasi chake. Kwa mfano mfanyakazi unaweza kujaza kiasi chochote cha mfanyakazi. Mimi nitaweza kujaza mfanyakazi wa kwanza kwa siku analipa 1000, mfanyakazi wa pili analipa 3000, 3000 kwa siku. Sorry, hapa ni 1000. Huyu analipa shilingi 4000, 2000, 1000. Kwa hiyo utajaza mpaka majina yote. Baada ya kumaliza kujaza malipo kwa siku, utakuja kwenye siku pia za kufanya kazi utajaza. Hapo unajaza idadi ya siku ambazo mfanyakazi anafanya kazi kwa mwezi. Kwa mfano mfanyakazi wa kwanza ana siku 12, mfanyakazi wa pili ana siku 22, mfanyakazi wa tatu ana siku 23, mwingine siku 13. Kwa utajaza mpaka mwisho. Utaendelea mpaka mwisho. Baada ya kumaliza siku, utakuja jumla ya malipo. Sasa jumla ya malipo tutaanza kutumia formula. Tunaona hapa kwenye jumla ya malipo, katika jumla ya malipo hapa tutatumia formula ya multiplication. Tutazidisha column hii na hii, lakini kabla ya kuzidisha inabidi hivi kiasi chetu cha fedha tukibadilishe kiwe kwenye mfumo wa fedha. Jinsi ya kubadilisha kwenda kwenye mfumo wa fedha, tuta highlight hii column yote. Baada ya ku highlight hii column, tutakuja kwenye general hapa. Kwenye general utaweka currency. Baada ya kuweka currency, utakuja hapa kuchagua aina ya fedha ambayo unatumia. Kwa Tanzania tunatumia shillings. Itakuja hii dialog box. Sehemu hii iliyoandikwa euro utaweka T. Wakati utashuka chini utachagua fedha ya Tanzania ambayo tunatumia T shillings. Kwa huko imeandikwa TZS ambayo ni hii hapa. Utakliki.
Hapa utarudisha decimal place, tutatumia, utaweka 0 kutegemea na viwango vya desimali ambavyo unataka kuweka, alafu utabonyeza okay. Tunaona hapa ni T shillings 1000. Sasa na tutakapokuja huku tena, sasa jumla ya malipo tutazidisha kolamu hii na hii. Hapa kwenye jumla ya malipo tutaweka sawa sawa. Utakuja kubonyeza hapa kwenye kolamu ya kwanza ambayo ni D5 kwa mfanyakazi wa kwanza ni Lunis Kapinga. Utazidisha, kuzidisha, kuweka alama kuzidisha, utabonyeza shift na button ya namba 8, itatokea alama kuzidisha. Ukishabonyeza hapo, utakuja kubonyeza column inayofuata izidishwa kwa column gani? Utazidisha kwa column E ambayo ina taarifa za siku kwa wafanyakazi, utabonyeza. Alafu baada ya kumaliza hapo utabonyeza enter. Ukibonyeza enter, tunakuja kuona hapa huyu mfanyakazi jumla kwa mwezi analipwa shilingi 12,000 kutokana na idadi ya siku na fedha anayolipwa kwa siku. Ili kupata taarifa za wafanyakazi wote, utakuja kwenye hii kona chini, utaleta kasa yetu hapa, utaona inabadilika. Baada ya kasa kubadilika, tutabonyeza mara mbili. Ukibonyeza kwa wafanyakazi wote tutapata idadi. Sasa tumeshapata kiasi cha fedha au jumla ya malipo. Sasa tunataka tujue malipo ya chini kwa wafanyakazi wote au mfanyakazi ambaye analipwa kiasi cha chini. Tutakuja hapa mwishoni kabisa, tutaandika kiwango cha chini. Pia hapa tutaandika kiwango cha juu. Hapa tutaandika wastani na mwishoni tutaandika jumla. Ina maana hapa kwamba tutapata kiwango cha chini cha malipo kwa siku na kiwango cha juu cha malipo kwa siku, pia kwenye siku tena, na pia jumla kwa mwezi. Sasa ili kupata hiki kiwango tutaandika hapa sawa sawa. Hiki ni kiwango cha chini. Kiwango cha chini tunatumia formula ya minimum. Tutaandika min, itakuja min hapa, utakliki. Baada ya kukliki min, tuta highlight hii column yetu kushuka chini mpaka hapa ilipoishia. Baada ya ku highlight itakuwa imejiandika hapa. Tutafunga mabano alafu tutabonyeza enter. Kwa hiyo min yetu kiasi cha chini ni shilingi 1000. Tutakuja tena hapa tutaweka alama ya sawa sawa. Sasa tunataka tuhesabu, tuangalie ni kiasi gani cha juu ambacho mfanyakazi analipwa kwa siku. Tutaweka sawa sawa, tutaandika max, tutabonyeza hii max. Tutakuja tena hapo tuta highlight hii column yetu kwenda juu, alafu tutaweka mabano, tutabonyeza enter. Ukibonyeza enter, tunaona hapa analipwa mfanyakazi anayelipwa kiasi cha juu kwa siku ni shilingi 5000. Alafu pia utakuja kwenye wastani. Kwenye wastani tutaweka sawa sawa, alafu tutaandika average. Tutabonyeza hii average, pia tuta highlight kwa hii column yote kupandisha juu mpaka hapa, tutabonyeza enter. Tunaona hapa wastani ni shilingi 2516 kwa siku. Alafu tutakuja kwenye jumla. Hapo kwenye jumla tutatumia formula ya sum ambayo ni sawa sawa na utaandika sum, utaweka mabano, utafungua mabano, utakuja una highlight hii column yote pandisha juu, alafu utafunga, utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, tunaona hapa jumla malipo kwa siku ni shilingi 78,000 kwa wafanyakazi wote. Sasa ili tupate jumla na hizi taarifa zote kwa hizi column zinazofuata, utakuja uta highlight hapa hizi hapa tu ambazo tumeshazitengeneza. Utakuja kwenye hii kona ya mwisho kasa ambayo imebadilika, utaivuta utaipeleka kulia mpaka kwenye column ya mwisho. Ukipeleka kwenye column ya mwisho, tunaona hapa taarifa zimejijaza. Ukija kwenye mwezi, taarifa za jumla ya kiasi ni 1,850,000.
Na jumla za hapa, wastani na pia kiwango cha juu na kiwango cha chini zote zimejiandika hapa. Alafu pia ukija kwenye siku, sasa siku zimejihesabu kama fedha kwa sababu huku tulianzisha kama fedha. Tuta highlight hapa. Baada ya ku highlight utakuja hapa kwenye huu mshale wa kushuka chini ambapo pameandikwa accounting, utakliki, utabonyeza general. Ukibonyeza general zitakuja kwa mtindo wa desimali. Sasa sisi tunataka siku haziwezi zikawa kwa mtindo wa desimali. Ili kutoa hizi desimali tutakuja kwenye hii alama ambayo ina 003 na mshale wa kwenda kulia, tutabonyeza, tutakuwa tunarudisha nyuma desimali kwa mtindo huu. Desimali zitakuwa zimeisha. Tunaona siku hapa jumla ni 720 na taarifa zingine zimekaa vizuri. Tutakuja hapa juu, jinsi ya kuweka taarifa za hapa juu, kwa sababu hapa tunaona kwamba kuna taarifa zimejazwa, kampuni ya ununuzi. Cha kwanza itabidi umeji hizi seli zote. Nitakuja nita highlight seli ya kwanza, hizi seli za row ya kwanza, nitakuja hapa merge center, nita highlight row inayofuata, nita merge pia, nita highlight row inayofuata, nita merge. Kwenye hii row ya kwanza nitaanza kuandika, lakini kwa kuwa mimi nilishaandika, unaweza kuandika taarifa zozote. Nita double click hapa, nita highlight hii yote, alafu nita copy, nitakuja hapa nitaipaste. Nikipaste itakuwa kwa mtindo huu. Nitakuja kwenye row ya pili, nita highlight yote, nita copy pia, nitakuja hapa nitaipaste kama ifuatavyo. Nitakuja kwenye row ya mwisho pia nitacopy, nitakuja hapa nitapaste. Hapa taarifa zote zimekamilika. Sasa tunakuja kuona jinsi ya kuweka hizi borders. Kwa mfano hii row ya mwisho nataka hii row ijitegemee kama tunavyoona hapa mwishoni. Nita highlight hii yote, alafu nitakuja hapa kwenye border nitaweka all borders, lakini column ya mwisho nataka iwe na border line kwa sababu ni toto. Nitakuja hapa nitaenda kudefine line, nitaweka line border, alafu nitakuja hapa nitaichora kama ifuatavyo. Itakuwa imetokea kwa mtindo huu kama tunavyoona. Alafu pia hizi hapo na zenyewe unaweza ku highlight ukaja hapo utabonyeza all borders, zitakuwa zinaonekana kwa mtindo huu kama tunavyoona. Lakini unakuja kudefine borders kwa hizi taarifa zingine zilizobaki nazo tuta highlight hapa pote mpaka hapa, tutakuja kubonyeza hapa all borders, lakini hapo tunaona hajajichora, tutakuja ku draw border. Mpaka hapa tunakuwa tumemaliza jinsi ya kuangalia kuandaa daftari la wafanyakazi katika kampuni. Lakini pia ili daftari limeandaliwa kutokana na idadi ya hao wafanyakazi na taarifa zao, lakini unaweza kuandaa daftari kubwa kulingana na idadi ya wafanyakazi na taarifa zao. Sasa kuna formula mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia pia. Sasa usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuendelea kujifunza hizo formula zinazokuja. Asanteni sana.